Jambo msikilizaji, karibu katika kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Bado tunaendelea na Shetani wa Kibuki. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Sihaba majuto yalimweka pembeni angalau kutambua bado Muumba yupo. Hafi na atadumu dawama. Ni nani kama si yeye? Yeye ndiye awezaye, ajuaye na atengezaye. Ni nani adirikie kumkanuka akapata ushindi? Ushindi wa kishindo. Huoni, husikii, huambiwi kuhusu kishindo chake? Haya yapo na yanajulikana na kila mtu, hata wavipenuni, kwamba Mungu hataniwi. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Sauti ya ajabu ikamuita, sauti isiyosafiri kwenye mawimbi, sauti isiyotamkwa na kinywa cha mtu dhaifu, sauti isiyopita hata masikioni mwa yeyote. Iliingia taratibu kwenye milango yake ya fahamu, sauti ya kulaumu. Dunia isikughuri. Sauti hii angalau ilimsogeza karibu na tumaini, tumaini linalokimbizwa na watesi kwa kasi ya ajabu. Tumaini lilionyesha uasi wa wazi kwa watesi. Hii ndiyo nusra yake kwa mja mkosefu, angalau kupata nusra kwa vitu vionekanavyo dhaifu wala visivyopewa nafasi yoyote. Alipogeuza uso, alimwona Fadia akigaragara. Tumbo lilielekea kupevuka. Kubwa hilo linakikimbia kifua kilichojaa matiti kama hando la kimanga. Alitabasam kidogo, kisha akanena, sasa ubaba wangu utadhihirika kwenye macho ya viumbe. Hilo ndilo nitakalo. Hata hivyo, tafakuri ikambeba na kumpeleka mbali zaidi ya furaha. Ikamwambia, Faudhi, umenajisika, unahitaji tohara. Ndipo alipokumbuka haya aliyoyatenda ni haramu. Haramu haizai haki. Haki msingi wake ni halali. Alipogeuza tena shingo yake kumtazama tena, alitamani akunje virago aondoke asirudi tena. Ila moyo haukuruhusu na ukamuuliza, hukumbuki kwamba haya yanayokirihisha wewe ndiyo muasisi? Iweje vipi utishwe na sanamu ulilotengeneza kwa mikono yako? Alijiona kama punguani, kichaa, mwendawazimu, mambo ya mchafukoge, ng'ande. Tungamo ya uchafu wake ikawa juu zaidi ya usafi wake. Hilo liligeuka kisu kilichopigwa cherehe, ikaicherenga furaha yake taratibu. Akadhani hapo ndipo mwisho wake, mwisho wa furaha na maisha yake. Akakigonga kichwa chake, kisha akatabasamu kwenye sura yake ya moyoni na kunukuu, bado yu hai, nitumai kwake, si nilishaambiwa si hafi? Akaufunga mlango, Akatoka kwenye chumba akimwacha Fadia akiberuka huko na huko. Alikuwa akisokotwa na mwana wa tumboni. Kiki alizokuwa zikimpiga hazikuwa haba, zilimchosha na kumfanya kujiuliza, huu mzigo utatua lini? Akiwa nje ya lango la kutokea, alimwona Farida na Kasimu akiwa wamekamatana mikono. Mara nyingine waiachie, wafanyiane maskhara. Kila tendo lao lilisababisha mpasuko mpya kwenye moyo wake. Unadhani moyo wenye kujeruhiwa kila dakika utahesabu madonda mangapi kwa saa? Utamwaga damu kiasi gani kwa siku? Hapo moyo lazima ujenge chuki kwa bandama na figo. Bandama litachoka, figo zitakuwa taabani, damu itakosa udhibiti, itaendelea kumwagika na kuhangaisha mwili. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Bifarashu aliiona nyumba yake kama gereza, ilimwakia moto kama tanuri la mbata. Ni kama anajutia maamuzi yake. Majuto ni mjukuu. Nafsi ilimsusuika kwa kumwambia, ni nini ulichokifanya? Ipo aibu dunia ya leo. Ni nani aharibikaye, msichana au mvulana? Farashu, kama unamfukuza mwanao, japo si tumbo lako, ila ni nguvu zako. Hebu watazame wale walio kwenye ngoma ile, wale ndio walioharibika. Moyo wao, sura zao na tabia zao zimehama kutoka jinsia moja kuingia nyingine. Chozi lake likamalizika, akashukuru Mungu. Ni kipi kikubwa kwa mja kuliko kushukuru? Likikuvaa vaa nalo, likikupata patana nalo. Hakati kamwe tamaa. Mtu aliyesinyaa nafsi ukapona moyo wake, ukanusuru ubongo wake, basi aliona yaishi. Akaufuta uso wake. Alijua kama kuna thumni ya nguvu zake juu yake, atarudi tu. Fadia atarudi tu. Daima anapochungulia chini huona wapita njia kila aina. Hichi nacho kikimzubaisha akili, angalau akisahau kitego mambo yake. Akikumbuka hujiuliza, ni kipi kimemsibu mtoto na dini yake, mtulivu wa kusifikana na wa kupigiwa mfano. Hapa ndipo nikajua kuna tofauti baina ya vitendo na nadharia, ulimi na nafsi. Si unawaona hata wahubiri wanavyopindisha ndimi? Neno la ndimi ni tofauti na neno la nafsi. Hakika Fadia ni mtulivu, ila alijiingiza mwenyewe kwenye shimo la utundu. Wadhani amejali? Hajali abadan. Fahari yake ni kujiegeka kwenye kifua cha Faudhi, kisha apewe alichokikosa kwa Bifarashu. Unadhani paka anahama nyumba kwa sababu gani? Kwa utafiti wangu, mambo mawili: njaa kwa kukosa panya, mateso na kutafuta kitu cha ziada. Hicho kitu cha ziada ndicho kinachopumbaza watu. Tatizo la Bifarashu ni kwamba hakusoma alama za nyakati. Alisahau kwamba jana si leo, wala leo si kesho. Ni nani asiyetaka faida ya afya yake, afya ya nafsi yake? Nadhani hapana kitu kama hicho.
Ila jambo lino lina hasara na faida zake. Hasara ya jambo ni kuzikiuka faida zake, kuzikanuka na kuzikejeli. Hii ndiyo hasara ya Afande Kasim na mtu wake. Hasara iliyoje! Hasara iliyomimina majuto kwenye nyoyo zao. Penzi likageuka ushenzi, huba likawaka na kuwapa majuto. Penzi gani hilo lisotijara kwa kuibeba hasara? Haliwi penzi hilo ni kinyume chake. Wenyewe hawakujua kabisa, waliona ndiyo njia hasa ya kupita. Mpenzi, lazima Faudhi tumkomeshe. Farida alimtazama Afande Kasim huku akitabasamu. Kichwa chake kikatanuka, sifa zikajaa tele. Afande aliokota dodo chini ya mpera mwito. Lazima ajifahari. Hata mimi nikikuuliza, kwa thamani na mvuto wa Farida huyu ni wa kuishi wa kuchabanga huyu? Ila nafsi iliarifu kwamba ipo namna, si bure. Nadhani Farida alikuwa na mtego wake. Afande Kasim alijibu, usijali mpenzi, wewe utakalo, mimi sina khiari. Farida akamkumbatia na kumbusu, kisha wakapanda gari yao wakaenda safari yao. Msikilizaji, endelea kusikiliza Shetani wa Kibuki. Baada ya kimya kikubwa, serikali ilifungulia kesi ya Faudhi, kesi ya mauaji na matumizi mabaya ya silaha. Siku ya kesi iliwadia. Nilimwona Fadia akipandisha ngazi moja baada ya nyingine. Ngazi ndefu za mahakama kuu hakuiweza kuipandisha nzima nzima, ilimlazimu kuikata vipande vipande. Tumbo lake kubwa halikuweza kuficha kilichostirika ndani yake. Hamu na gamu ni kushuhudia ukweli juu ya paka aliyerushiwa Faudhi. Nafsi yake ikasema, hivi Faudhi ameua, anawezaje? Hakuna shaka upande mmoja wa shilingi unamsukumiza kwenye hatia. Yatazame mazingira ya tukio lile. Sasa atakuwaje? Nani kama si yeye? Kwanza mdomo wake uliokosa breki hakudiriki kulirejesha neno alilolitamka. Alishindwa kulisiri, hasira ikamwonyesha. Pili, risasi iliyotumika. Uchunguzi tayari umeonyesha mmiliki ni yeye. Kipi kitamtoa kwenye dimbwi la mauaji? Risasi inamhenyesha Faudhi. Kipande kile kidogo cha chuma kiliendelea kumhenyesha. Ndiyo risasi iliyohitimisha safari ya maisha ya Makame Mbwembwe. Anayakumbuka maneno yaliyokisemwa na watu. Ahadi ya waziri wa ulinzi na usalama wa ndani ndiyo ikamkwamisha hasa. Tutamkamata popote alipo muuaji wa Makame. Yeye kama raia wa nchi hii alikuwa na haki ya kuishi. Sauti ya maneno haya iligeuka radi iliyokuwa ikipiga kwenye moyo na ubongo wake. Yalichafua taswira yake. Ngozi ya ujana mbichi ikaanza kusinyaa. Weusi na nywele zake ukaanza kufutika taratibu. Mimi niliyashuhudia haya kwa macho yangu. Ushuhuda wangu ulikuwa ni wa daraja la juu, daraja la uaminifu na ukweli. Ni nani asiyependa haki kwa mwenye kutenda haki? Wapo wengi wa sampuli hiyo. Watu wanapenda kutendewa haki ila si kuitenda. Ukosefu wake hukondesha, hugonjesha na huteketeza thamani ya mtu. Mtu mzima akadogoshwa, mwenye heshima akaporomoshwa. Haya hayana chembe ya uongo. Wangapi yamewafika haya baada ya kupoteza haki zao? Wapo wengi warambwao, wagaragazwao na wateswao na ukosefu wa haki zao. Macho yangu yalishuhudia macho yao yakitazamana kwenye ukumbi ule wa mahakama, ukumbi uliojaa watu hadi wengine kukosa pa kukaa, wengi wao wakisubiri kwa hamu kifungo cha Faudhi. Ila kwao lilikuwa halikuwa para moyo. Walikuwa wanaye wanayemtegemea, mbeba nusra, mwokozi bingwa. Kwake hawakukata tamaa. Ni nani anayeweza kuivuruga mipango yake anapoamua kuipanga? Hakuna. Hilo ndilo jibu lao lililozaa imani yao. Ndipo wakapata nguvu ya kutabasamu. Wakatabasamu, na mie nikabebwa na tabasamu yao. Ila sikuacha jiuliza, kipi kinawapa tabasamu hali ya kuwa mmoja shingo yake inasubiri shoka ipenye kwenye misuli yake? Hivi mtu anafurahia kifo? Kifo mpinga matarajio ya watu, mkata tumaini la maisha, mpinga maendeleo ya watu. Kama si andiko la Mola Mlezi, nani angelikubali kuufaa? Wapi? Ila hapa tutakosa ujanja. Baada ya kutafakari, nikagundua nyoyo zao bado zimebeba matumaini. Tumaini lililobebwa na mambo mawili, ukweli na moyo usiotata. Haya ndiyo yalioufanya moyo wao bado ukatweta. Mapigo yakawa kinanda kilichowapa tabasamu la daima dawama. Moyo wangu nami ukanipanda mori, ukaongeza tumaini lao lizidi kupata uhai. Adui wao akawa wangu, kwa sababu ukweli ninaujua, nami nikataka kujulisha umma, aso mtu ana Mungu. Nilitaka kumwonyesha Afande Kasim amepotoka, amepoteshwa na shetani, shetani insani Farida. Gharama yake ataibeba, kwani huu ni mzigo. Ada ya mzigo hubebwa na muhusika mwenyewe. Ubavu wangu ulikuwa hafifu sana, ila niliamua kuubeba mzigo huu. Nataka wenye vinywa waviache wazi. Niliapa hili litokee tu. Nilifahamu vichaka punda havitaacha kunuka kupuu, kupuu kama la kivurumbuzi. Aha, wapi? Waambieni tena na watuma, waambieni hakuna harufu mbaya inayohisiwa na pua yangu. Anataka sifa, ila yatamshinda, na hakika zinatoka kwenye nafsi zao. Karibu atayatamka kweupeni, kila mtu atasikia. Natambua hulka zake. Si ni mweupe mzuri, ana umbo na ana pesa lukuki za wizi, haki ya Faudhi. Ila wiki chache nilizisoma tabia zake na bwana wake. Jazba ikaiambia nafsi yangu, si nimesoma? Nina kisomo tena nina akili, akili za kuzaliwa na kuongezewa. Nilimsoma kwenye ngoma ya Kibuki. Yeye si ndiye anayedhamini ngoma hii sasa? Yeye na yule mwanamamlaka anayebeba mapeni yetu, mapeni ya jasho letu, akaziteketeza nguvu zetu. Atawezaje kuzithamini nguvu zetu? Wakati tulipokuwa tukizikusanya, si alikuwa kwenye gari ile ya kiyoyozi? Gari tulilolinunua kwa kulimbikiza deni la watu mafukara na maskini wa kutupwa.
Ati anasema sie ni wapumbavu, majuha na watu wa kujipendekeza. Ala, kumbe huruma ndiyo chanzo cha dharau na kebehi. Acha atukane mamba, mto bado ungalipo, tena wenye maji na kima cha ghilba. Kwenye chumba kile cha kitisho roho yake ilistakimu, hofu ikakimbia, akawa jasiri wa kupangua kila hoja iliyoingia. Ujasiri wake ulimpa shaka hakimu juu ya shutuma zilizomkabili. Alisema kwenye moyo na kudhihirika mdomoni, naomba atafutwe muuaji wa Makame Mbwembwe. Kesi imeghairika. Naomba mtuhumiwa apewe dhamana. Mabega yakaanguka chini, wakabwabwarika. Kibao walichotegemea kulikuwa na kila dalili ya kugeuka. Nyuso zao zilibadilika ghafla. Walisikika wakisema chini kwa chini, hakimu kachukua kifuta moyo. Unafiki wangu ulivyozidi kiwango, niliwaunga mkono. Ni kweli haki imeondoshwa na mahakimu kama hawa. Nilijifahamu kama nimekuwa bingwa wa unafiki, hivyo nafsi yangu haikunisuta. Mnafiki mie, nilitofautiana na wanafiki wote duniani. Mnafiki mpenda haki na mtetezi wa watu, mnafiki asiyejipendekeza kwa ajili ya kuviza mustakabali wa watu. Utampata wapi mnafiki kama mie? Nafsi yake ilisawijika. Nikikumbuka nimjuavyo yeye ni mtu ajivuniaye cheo chake kwenye jeshi la polisi. Mie humwita pindapinda, si mwoga wa kuzibina na kuzikorofisha sheria, mtu laghai na mwinzi wa fadhila, bakhili wa hekima, maskini wa huruma. Afande Kasim aliongozana na mchepuko wake. Nikajiuliza, yeye hajui kwamba Farida ni mke wa watu? Yeye haelewi wala hafahamu kuwa mke wa mtu ni sumu? Alibwakia sumu hiyo mpaka akaotesha mbegu kwenye shamba la watu. Akachukua mkono wake akaingiza kwenye nyonga ya mkengwa. Haya zilishatokomea na kumkimbia. Ndiyo mabingwa wa hekima husema, haya ni nyumba ya imani. Haya yote yanatokea ni kwa sababu haya imeondoka. Imani ikatafuta nyumba nyingine kuishi. Na yasema haya nikiwa na uhakika wa nikisemacho. Macho yameona na sikio lilisikia kwamba watu hawa ni wachafu wa tabia, hawasafiki hata wakuchuliwe, hawakuchuki kwa sabuni ya unga wala kipande. Akhiri ya najisi ya nguruwe kuliko uchafu wao. Msikilizaji, endelea kusikiliza Sheitani wa Kiboki. Niliwasaliti wote wawili mbele ya nyuso zao. Hawakuamini, walithibitisha kile walichowaza. Mimi ni mtu wa dola, siaminiki kwa sababu ni kama askari wengine. Lakini nafsi yangu ikanena kwa kukana, kwa maneno yenye udhati na ushuhuda wa nafsi, kwamba wache wawaze wawazao feki, maneno yao siyo mashiko. Walishindwa kusoma nyenendo zangu, ila hii ilikuwa na ziada ya faida kwangu na kwao, ila kwao ilijificha. Ni peke yangu niliyejua kinachoendelea. Niliendelea kufungua jicho langu kama tai. Nilifanana na tai hasa.
Niliruka nikatoja kila penye uvundo wa mzoga wa makamembwembwe. Sikutaka wajue kama nimekuwa kunguru, nimegeuka mbwa koko. Majani ndimo nipatamo riziki. Nilikivuna kila walichokipanda. Niliwaachia mabua. Nilipovuna nikaondoka na mbegu niliyoikusudia. Nilikuwa na yakini mbegu niliyoivuna itaota, itamea na kuendelea kuota mashuke kwa mashuke. Mbegu hii nitaona na baraka zake. Sikuwa na chembe ya shaka juu ya hili. Haya ndiyo mavuno ya kujisifia. Siri zao zikawa zangu, ila zangu hawakuzijua kabisa. Huyu ndiye mie, mtetezi wa wanyonge waonewao. Hata usingizi ulipowazidi, nikawagonga kichwani, nikawaambia, "Ah, mmelala." Lakini wapi, walikuwa wamechelewa. Hawakupata hata sekunde ya kuniuliza. Macho na midomo yao ikawa wazi, wakabakia kushangaa tu. Ila iwe nini? Wakabakia kutukana tu. Ila tusi si sumu. Kama ni sumu wangelikufa wakoloni kwa kutukanwa na watawaliwa. Hawafi na wanazidi kuimarika kwa kuvimba kila sehemu. Msikilizaji, usikose sehemu itakayofuata ya Shetani wa Kibuki. Ulikuwa nami msimulizi wako Fathia Abeid.